Mmoja kati ya wafalme aliyerudi katika jumba lake la kifalme nyakati za usiku wenye baridi kali sana. Mara punde alikutana na mmoja kati ya walinzi wake, mzee kikongwe, hali ya kuwa amevalia nguo zilizokuwa ni nyepesi sana zisizoweza kuhimili baridi ile. Alimsogelea na kumuuliza, hivi hauhisi baridi? Mlinzi yule alisema, hakika mfalme, ninaihisi baridi, lakini hali yangu ya kiuwezo hainiruhusu kumiliki nguo zinazoweza kunizuia na baridi hii. Mfalme yule alimwambia, ninaingia ndani kisha nitakutafutia nguo zilizokuwa nzuri na madhubuti zenye kuweza kuhimili baridi hii, kisha nitamtuma mmoja kati ya walinzi wangu apate kukuletea. Alivyoingia ndani mfalme huyu, basi hakika ulimkamata usahaulifu, akawa ni mwenye kusahau ahadi hii. Na kufika asubuhi, mlinzi huyu alikuwa kisha iaga dunia, lakini pembezoni mwake kuna karatasi iliyoandikwa kwa mwandiko wa kutetemeka kutokana na baridi ile aliyokuwa akinungunika nayo, na maneno hayo ni kama ifuatavyo. Aliandika na kusema, ewe mfalme, hakika nilikuwa nina uwezo wa kuhimili na kuvumilia baridi hii kila usiku wenye baridi kali, lakini kutokana na ahadi yako kwangu mimi ya kuniletea mavazi yenye kuzuia baridi hii, hakika ahadi yako imeiba nguvu yangu na kunimaliza. Zingatio mpaka hapa. Ewe kipenzi cha Allah, muumba mbingu na ardhi akufanyie uwepesi wa kutimiza ahadi pale unapoahidi, kwani tambua ya kwamba ahadi yako hiyo kwa wengine huenda ikawa ina maana kubwa sana. Na baada ya muumba mbingu na ardhi kutuhimiza katika jambo hili, basi vile vile kalitilia mkazo kipenzi cha umma sallallahu alaihi wasallam jambo hili ilipofikia hatua na kuliweka jambo hili miongoni mwa alama za watu wabaya sana, pale aliposema ayatul munafiqi thalatha, dalili au ishara au alama za mtu mnafiq basi ni tatu. Miongoni mwa alama hizo tatu akaisema alama hiyo pale aliposema wa idha waada akhlafa, na pale anapoahidi basi upinga au ukengeuka ahadi yake. Hii yote inaonyesha ni namna gani jambo hili lilivyokuwa zito sana. Basi pale unapoahidi, ikiwa utasahau, usione haya wala aibu ya kuweza kuomba msamaha kwa yule uliyomwahidi, wala tusiwe ni wenye kufanya jeuri au makusudio ya kuweza kupinga ahadi pale tunapoahidi. Basi tuzidi kushikamana mikono kwa kutekeleza zetu ahadi pale tunapoahidi, huku tukielekezana peponi, wala tusiachane yetu mikono kwa kutotekeleza zetu ahadi tukatekelezana motoni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.